Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Moja kwa moja tunaanza darasa letu la neno la Mungu. Baada ya darasa basi tunaingia kwenye maombi. Nitaomba Mungu, baadaye tutasoma maandiko machache. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa asubuhi yenye neema na kibali na furaha tele katika mioyo ya watakatifu wako, ambao Mungu umetupa ridhaa, umetupa neema ya kuendelea kuishi kwa ajili ya utukufu wako, kama alivyosema mtumishi wako Paulo katika Wafilipi 1:21 kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Bwana, tuishi kwa Kristo, kila nalolifanya Bwana ni Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo naomba tujalie neema hii Bwana ikafanye kazi kama ipasavyo. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8 ndipo ambapo Mungu Roho Mtakatifu atakuwa anaanza kutuhudumia katika siku nyingine tena ya leo ya maombi ambayo tunaendelea nayo. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, sauti ya Mungu iliyonakiliwa katika maandiko matakatifu inasema kama ifuatavyo: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo andiko hili limebeba jumbe kubwa mbili. Moja ni umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu, ule umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu kwamba nini kinachofuatia, matokeo yake ni nini. Na jambo la pili ni umuhimu wa kueneza Injili baada pia ya kuwa umejazwa Roho Mtakatifu, hata kama ni kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu, lakini umuhimu wa kueneza Injili. Hiyo inatubeba kwa sababu ya siku pia ya leo katika maombi tutaombea maeneo ambayo yanahitaji kufikiwa na Injili. Baada ya andiko hilo tutakwenda tena kusoma Luka sura ile ya 10 na ule mstari wa 3, naweza tukaanza wa pili tukamalizia mstari wa 3. Mstari wa pili anasema katika Luka 10, akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Enendeni na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo ni neno ambalo linahitaji utendaji wa kazi kwa hekima katika yale ambayo tunakwenda kuyafanya, kwamba tumeagizwa. Hiyo ni amri kwamba nenda, lakini katika kuenenda huko kuipeleka Injili ujue ya kwamba wewe ni kondoo na unakwenda kukutana na kufanya kazi katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo kuna madhara katika mbwa mwitu, hawezi kukusali, hawezi kunyamaza, lazima atasababisha hasara fulani, madhara fulani katika kupeleka Injili. Kuna vitu ambavyo vitatokea. Kwa hiyo ndio maana tunapaswa kujifahamu tunapokwenda kupeleka hiyo Injili. Tunakwenda kuombea maeneo yasiyopungua 7 katika Maeneo yanayozunguka kanisa. Tunafanya hivyo kwa mujibu wa andiko ambalo tumeanza kulisoma, linasema mkiisha kujazwa Roho Mtakatifu, kwanza mnapaswa mwanze kuwa mashahidi kuanzia pale mlipo. Yerusalemu yetu ni eneo ambalo linazunguka kanisa. Kwa hiyo mtu yoyote mahali popote anapoabudu, eneo hilo ni Yerusalemu kwake. Kwa hiyo kama ni swala la kufanya kazi, unapaswa kuanza kufanya kazi ya huduma maeneo yaliyozunguka mahali unakoabudu. Itakuwa rahisi kuweza kuwahudumia na kuwasaidia wale watu kwa ukaribu na kuwaongoza hata wanapoyakabidhi maisha yao kwa Yesu, watapata malezi ya ukaribu. Mshirika mchanga ukimpandisha magari matatu kwamba panda magari matatu ndio uende kwenye kituo fulani cha kanisa cha kukulia wokovu, ataona kama ni hasara, kwa sababu bado ufahamu wake ni wa uchanga. Sifa za uchanga zinaelezwa kwamba mtu anaweza akaingia katika michanganyo ya maisha ya michanganyo. Angalia katika Wakorintho wa kwanza 3 ule mstari wa kwanza hadi wa 3, anaeleza pia ya kwamba watoto wachanga wanaweza wakajikuta bado wanaendelea kushika uchafu kwa sababu tu ni wachanga, kama jinsi ilivyo kimwili. Katika pia Waebrania 5 na ule mstari wa 11 hadi wa 14 anaeleza pia hawajui sana neno la haki. Kwa hiyo watoto wachanga. Katika Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 13 hadi wa 16 anasema tukue, tutoke katika uchanga tuendelee kukua mpaka tufike kwenye cheo cha kimo cha Kristo. Tusio katika utoto ambao anasema upepo utatubeba, upepo wa imani na mafundisho mbalimbali utambeba mshirika mchanga. Kwa hiyo mshirika mchanga bado huwezi kumsafirisha, huwezi kumpeleka, labda utumie gharama zako, lakini kwamba unampa maongozi kwamba safiri, fanya hivi na hivi ili uweze kukua kiroho. Bado anahitaji kunyonyeshwa, anahitaji kubebwa. Kuna vitu ambavyo lazima abebwe, kama vile mtoto mchanga wa kimwili, hata titi la mama hawezi kushika, anashikiwa, anasafishwa. Mtoto anapokuwa basi anaweza kaoga mwenyewe, anaweza akala mwenyewe, anaweza akafanya chochote. Kwa hiyo ndio maana tunapoanzia Yerusalemu, maana yake ni mahali ambapo pia wale watu wanaweza wakapata huduma kwa karibu. Majirani tunaoishi nao ni Yerusalemu. Majirani zako, watu ambao unasoma nao, ambao mnaonana kila siku mashuleni, vyuoni, hao ni Yerusalemu yako. Hao wanatakiwa wao wa kwanza kupata habari njema. Kwanza wanakufahamu, hata unaposema ya kwamba nimegeuka, nimetoka kwenye utu wa kale, nimeingia kwenye utu mpya, nimevaa nuru, nimeivua ile giza, wanashuhudia, wanasema kweli, si hata wiki mwezi ule kweli tuliwahi kunywa naye. Siku hizi unaona hata kirabuni pale haendi. Unaona kwenye yale maisha ya alikuwa anazunguka zunguka na maisha ya zinaa na nini, unaona hayupo hata kwenye maisha ya uasherati, hayupo kabisa. Kwenye pombe alikuwa anavuta sigara. Kwa hiyo wale wanakushuhudia. Ni tofauti na mtu ambaye unaweza umefika ugenini hakufahamu, unahubiri hawezi kujua. Lakini yule ambaye anakufahamu unapomhubiri, basi yale mahubiri yanaingia kwa sababu maisha yako anayajua. Ndio maana wale wengine ambao bado hawajaingia katika wokovu kikweli kweli, hata ukisema mkahubiri mitaani kwake na nini, imepanga na nini, unashangaa amepata udhuru, huyu ameshachomoka, hayupo. Kwa sababu anajua mtaani kwake wanamfahamu, anajua katika mazingira anayoishi kama ni ya kibiashara na nini, wafanyabiashara wenzake, wanafunzi wenzake wanamfahamu. Kwa hiyo anashindwa kwenda kusimama kwa ile hofu kwamba je, wakianza kunigeuka hata na kusema pale. Kwa hiyo ndio maana kufanya huduma Yerusalemu ni muhimu sana, kwa sababu sio kwamba tunajianzishia, lakini tumpewa maagizo na oda haina mjadala. Unaanzia Yerusalemu, unaenda huko si Uyahudi, unaenda si Samaria, unaenda mpaka mwisho wa nchi. Kwa hiyo huo ni utaratibu mzuri wa kibibilia kwamba tujipange. Kwa hiyo tunapoingia katika kuombea maeneo, basi hilo Lazima tuliweke katika kipaumbele kwa siku hasa ya leo. Siku ya leo tutakuwa tunaombea maeneo ambayo yanatuzunguka. Kata yote ya Kihesa ni eneo ambalo linazunguka, lina vitongoji vyake vingi sana. Kuna kata ya Kigonzile huko tayari ni eneo ambalo hata mtu ni rahisi kutembea akafika akaja kukulia wokovu akapata mafundisho. Kuna kata ya Kihesa Kilolo huku, kuna kata ya Mkimbizi, kuna kata ya Mtwivila, kuna kata ya wapi Iroresi, kuna kata ya Gangilonga. Hizo zote zimezunguka eneo la kanisa. Kwa hiyo maombi yetu yataelekea huku, kutaja na vitongoji vyake vyote. Tunaposhughulika na maeneo pia huwa kuna utendaji kazi wa uadui kutegemea na anga. Ndio maana utakuta mikoa mbalimbali ina uadui unaotofautiana. Ukienda katika mkoa wa Mara, uadui ulioko kule ni tofauti kabisa na kule Sumbawanga au na Iringa au na Mwanza au uende siu Kagera huko, utakuta kuna roho zinazotawala maeneo. Unakuta kuna madhambi fulani ambayo yanafanyika kwa wingi, kwa upana sana. Maana yake kuna hayo maroho yanayotawala hilo eneo. Kwa hiyo unapolifahamu eneo kwamba liko katika mashambulizi ya aina gani, basi unajua katika ulimwengu wa roho kuna giza na mapepo ambayo yamefunika lile eneo. Kwa hiyo ndio katika maombi pia unapeleka mashambulizi kwa ajili ya kufunga yale maroho, kwa ajili ya kung'oa yale maroho, kwa ajili ya kuyatupa kabisa na kuweza kuteka nyara roho na mioyo ile ya watu ili waweze kuokolewa. Na ndio maana utagundua ya kwamba tunapoombea watu waokoke, yale maombi hata kama ingekuwa ni nchi ya mbali kabisa, ingekuwa ni eneo la mbali, yale maombi yanapoingia katika lile eneo na wale walengwa wanapokuwa wamelengwa katika kuombewa, utagundua kwamba watu ghafla, mtu anajisikia mara nyingine kwa namna nyingine, anajikuta anatamani kwenda kuombewa, kwenda kwenye kanisa la kiroho, aende kuongozwa sala ya toba, aombewe, au anamjua mtu fulani huwa anapita hapa, yule mtu ameokoka, anasema mimi nahitaji maombi. Anaweza akazungumza isivyo katika ufasaha sana, lakini ukagundua kabisa kwamba huyu mtu maana yake ni kwamba anataka kuokoka. Mwingine anasema yani mimi na hamu, yani kabisa na mimi naona nataka nijiunge kabisa na dini yenu. Lakini tafsiri yake anamaanisha kwamba anataka kuokoka, sio kule kusali tu. Hiyo ndiyo lugha yake ya huko duniani. Kama vile anasema inaonekana watu wa dini sana. Tafsiri yake maana yake ni watu wa kiroho sana. Yeye ndipo ambavyo ameishia katika ufahamu wake. Ndio maana hata kuna ufahamu ule wa kibinadamu, yale tuliofunuliwa unaweza ukajua katika namna fulani, lakini kuna ufunuo ule wa kimungu. Anasema katika Wakorintho kwamba siku ile tutajua sana kama tulivyokuwa tunajulikana sana. Sasa hivi tunaona kama kwa kioo. Kwa hiyo maana yake kuna ufahamu kutegemea na viwango, kama ni hali ya ubinadamu, kama ni hali labda ya utoto, kwa ufahamu unaishia hapo. Kama ni hali ya giza, mtu yuko kwenye giza, inaishia hapo. Kwa hiyo tunachojifunza sasa hivi kwa misisitizo ni kwamba tufanye kazi Yerusalemu, tuhubiri Yerusalemu, tufanye maombi leo maeneo ambayo watu wanaweza Roho wa Mungu akawahudumie mahali walipo. Wengine kama hivyo watatamani kuokoka, wengine wanakuja makanisani moja kwa moja, mtu anakuja kuokoka moja kwa moja kanisani. Kwa nini? Kuna nguvu ya maombi ambayo watu wameomba mpaka ikamleta mtu ili aje kupata msaada. Mwingine katika yale maombi tu Mungu ameachilia yale manguvu ya giza yaendelee kumsumbua yule mtu mpaka atafute mahali pa msaada. Anaona nimetafuta, nimeenda kwa waganga, nimeenda huku na huku, hakuna msaada, amebanwa kabisa. Basi kumbe Mungu anawatafuta watu wengine katika mazingira yanayoonekana kwamba mbona kama ni ya mateso mateso, au yanaonekana kama mtu amepata hasara hasara fulani. Kumbe hiyo ni njia ambayo Mungu ameachia ili huyu mtu atafute msaada halisi, tayari anaangukia kwenye mikono ya Yesu. Kwa hiyo maombi yanaingia, yanafanya hata mtu yuko ndani ya baa alikuwa anakunywa tu, ameshika glasi yake pale, kama ni chupa yake anakunywa, Unashangaa ameiteremsha pale chini, halafu anajisikia vibaya, mawazo yanaanza kumsumbua, hata ile chupa hamalizii kunywa, anaamua kusema kuondoka. Na hatimaye hiyo ndio inakuwa moja kwa moja, anaunganisha moja kwa moja mpaka kwa wokovu ndani ya Yesu. Kwa nini? Kumbe kuna watu wanaomba. Kwa hiyo maombi ya kutaja majina ya watu au hali fulani, mara nyingine tunapita katika mitaa, gundua hii mtaa una nyumba ya mganga huyu wa kienyeji, hapa si kuna baa, huku si kuna kilabu, hapo si kuna vitu fulani, kuna madanguro fulani. Kwa hiyo maombi yanaanza kushambulia yale maeneo, yanabomoa bomoa lile giza ambalo limezunguka pale na nini. Kila mtu anapokanyaga pale anajikuta anaingia katika hali tofauti. Kumbe lile eneo limeombewa, limewekwa katika mikono ya Mungu. Kwa hiyo Roho wa Mungu anaanza kufanya kazi kuwashughulikia watu. Wengine tayari wanashughulikiwa kwenye ndoto. Mtu anashangaa, anaota ndoto ya ajabu, moyo hautulii, anashindwa kwenda kazini, anashindwa kwenda kwenye biashara, anaona yani moyo umekosa amani, akikumbuka ile ndoto inamtesa, inamsumbua. Tunaona kwa njia hiyo hata wafalme wengine Mungu alikutana nao kwa njia hizo. Wapatu wanaota ndoto zinazopelekea tafsiri ambayo wanasumbuka mpaka wanafika mahali wanakwenda kupata msaada wa watu wa Mungu. Kwa hiyo naye ni njia mojawapo, maombi yanafanya kazi kuweza kuruhusu au kufungulia njia ya Mungu kutumia njia zote anazowatafuta wanadamu, iwe ni njia ya ndoto, iwe ni njia ya maono, njia ya kusikia sijui sauti, ya kutokewa. Mara nyingine Mungu anatumia hata kunguru. Mara nyingine mwehu mwehu tu amesema jambo ambalo unashangaa, huyu mtu siku zote anaishi katika mazingira, ametamka neno gani hili? Mpaka ile neno linamsumbua yule mtu, anaanza kujiuliza, imekuweje mpaka mtu wa namna hii ambaye hata ufahamu wake ni wa kuchanganyikiwa, ni mwehu mwehu kabisa. Tumepata shuhuda nyingi, mkuta mara nyingine watu wamefanya huduma na muda mrefu hata hajala chakula, anashangaa mwehu tu. Eti anamuita, anamwambia twende, twende, wanaingia hotelini, analipa pale, halafu yule mtu anakula chakula. Ziko shuhuda nyingi za namna hiyo. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia kunguru, anaweza kutumia vitu hata ambavyo haviendi mbinguni. Kwa hiyo hilo lazima pia tulitambue ya kwamba Mungu hawezi kuzuiliwa, hawezi kuwekewa mipaka, hata kama sio kwa mfululizo, lakini mara moja mtu anatumiwa tayari jambo limeshapita hilo. Kwa hiyo maombi yana nguvu sana kuleta mafanikio ya kutuongezea viwango vya mafanikio. Kwa hiyo sambamba na kuombea hayo maeneo, lakini tuna mikutano ambayo tayari wanavyuo wamekwisha kuomba wao wenyewe ili waweze kuhudumia hapa. Na nashangaa kwa sababu tayari tarehe zimefatana. Tuna makundi mawili makubwa ya vyuo ambayo tayari yameshaomba nafasi ya kuweza kuhubiri kwenye eneo letu la kanisa letu ili watu waweze kuokolewa na tuweze kuwalea. Mmoja ya watu walioomba ili tuweze kufanya nao huduma waweze kuja kuhudumia ni Kasfeta Tayomi kutoka kule Mkwawa. Kwa hiyo wataanza tarehe 27 mpaka tarehe 29 mwezi wa Disemba huu. Lakini pia PSA wilaya kama sio mkoa, basi mpata viongozi pia wameomba pia tarehe 26 Januari mpaka tarehe 2 Februari. Kwa hiyo tunapoanza tena mwanzo tunafunga mwezi mwaka kwa mkutano, afu tunafungua tena mwaka tena kwa mkutano. Kwa hiyo tarehe 26 Januari mpaka tarehe 2 Februari, maana yake siku 8, Jumapili mpaka Jumapili. Kwa hiyo tutakuwa na watu wa PSA nao wameomba kwamba tuwaandalie maeneo ili waje nao wahudumie. Kwa hiyo tunayo mikutano hiyo miwili ambayo yote ndani ya maombi haya ya siku 21, basi tutakuwa tunaombea hilo, tutakuwa tunaliombea kila siku. Miongoni mwa yale ambayo tutakuwa tunaombea swala la mkutano pia hili litakuwa linatajwa kila siku. Kwa hiyo kuanzia pia leo litaingizwa kuombewa pamoja na maeneo haya ambayo yanatuzunguka. Muda si mrefu basi baadaye kwenye ubao yataandikwa na hizo tarehe ili wanapoingia wengine basi waweze kukutana na hayo ambayo yameandikwa ubaoni kwa ajili ya kuendelea kuombea. Basi muda huu ni mzuri sasa wa kuweza kuingia kwenye maombi sasa, ili kila mmoja wetu aweze kuwa rafiki wa Mungu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu ambayo Mungu ametuagiza tuifanye. Kazi hiyo inatokana na kuomba, lakini na kujiandaa katika kutumika au kwenda kuwafuatilia pia hao watu katika kuwahubiri. Baada ya hapo nitamshukuru Mungu tena katika jina la Yesu. Asante Mungu, tunapoingia katika kuzungumza nawe katika ofisi yako. Naomba Mungu Roho Mtakatifu maelekezo na maongozi yako katika kuombea kupitia Mungu Roho Mtakatifu, ili kujua na kulenga shabaha, maana tunapaswa kuomba ipasavyo katika mapenzi yako na katika kulenga shabaha. Kwa jina la Yesu Kristo tunajiweka mikononi mwako tunapoingia tena katika uwanja huu wa mapambano, katika mashambulizi ya kuondoa ngome na viini vyote vya adui vilivyowafunga watu, mioyo yao, miili yao, nafsi zao, uchumi wao na kila kitu ambacho kinaonekana ni mashambulizi kwa adui. Kama ulivyosema Yesu katika waraka wa kwanza Yohana 3:8 ya kwamba ulikuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Kila ulipozikuta kazi za Ibilisi haukutafuta hiari yazo, lakini ulizishughulikia kwa kuziharibu, kwa kuzivunja vunja. Na kushukuru ndio jukumu na kazi uliotuachia kuendelea kuharibu mipango yote ya giza katika mioyo ya watu, katika nchi yetu, katika maeneo yetu yote tunayoyafika na tunayoyamiliki pia. Tunajiacha mikononi mwako ni kupitia jina la Yesu ali hai. Amen. Amina.